Kulikuwa na hii story, I don't know ka ulisikia, I don't know who gave me this story, yeah. But nilikuwa napata story fulani ya there's this Kenyan DJ ule ali travel back to Kenya, but alikuwa full time DJ in the US. Then akigo back akaend up amededi kwa road accident, na ilikuwa inasemekana story ilikuwa like there's too much new say new for you to earn a living na DJing in America lazima work like very many hours.
Yes. Yeah. Yeah.
Ulisikia hiyo story?
Yeah, nilisikia hiyo story. I think from what I've heard ni alikuwa anafanya kazi during the day, in the morning, afu akaenda club usiku, kumaliza club kutoka nje, I think akapata like a head on collision, yeah, na gari.
Oh. Yeah.
Yeah, akadai instantly, I think. And it was tragic. Mpaka tukamfanya mchango.
Okay. Oh, now the Kenyan scene, Minnesota nikwaje? Like mostly wo DJ tu within Minnesota ama unakuwaga unatua to the whole of US?
Well, say niko based hapo Houston, Houston, Texas. But most of my shows ni nje ya the city.
Oh, Houston.
Yeah. So na naweza fanya Dallas, nifanye New York, nifanye California, Seattle. Yeah, most of my, like every weekend niko kwa ndege, especially this year.
Yeah. Oh, okay. Na hizo nini zikoaje? So kwa ndege I'm guessing ni African parties, eh? 'Cause saizi juu ya mixes zako si unakuwa tu invited na Africans wote ama?
Yeah, especially sai vile Afrobeat scene ime kuwa accepted, amapiano pia ime blow up. So unapata sasa to have more access to clubs na lounges na ma venues. Kitambo kama wewe Mwafrika unataka kufanya event kwa place inaoniwa na wazungu ama Americans, watakuangalia waseme, "Ai, hapana."
Oh, okay.
But sahii wako like accepting, waseme, "Oh, okay, we want Afrobeats, bring Afrobeats," yeah. And watu wanatokea, so it's a good thing.
Oh. Oh, so even hata the wao tu ni wasome kuja hapo kukunywa, si ati ni Waafrika peke yake, it's all 'cause saizi Afrobeat is big, eh?
Kila mtu, yeah. It's big sahi, it's big.
And African music in general, sindio?
Yeah.
Na nini US stations zimeanza kuicheza?
Wanaicheza wana daily. Yeah. Una tune in kwa radio, unasikia ka Wizkid ama Burna Boy. Yeah.
Oh, okay. And of course lazima pia tukuulize juu ya drama za huku Kenya. So Kenya umekuwa ukifuatilia vitu zina happen like June vile kalikuwa kamenuka hapa, zile ma protest ulikuwa unafuatilia?
June. Eh, nilikuwa tunafuata. Yeah, eh. Mpaka hata pia sisi in Houston tuli organize, tukafanya protest huko, kuna location tulienda, tukafanya, ilikuwa about one day, tukafanya protest hapo, tumevaa Kenyan, nguo za Kenya flag, maposter, tuna bring attention to hiyo maneno.
Oh.
Yeah.
Oh.
Na different cities pia walifanya hivyo. Yeah.
'Cause reason moja of course na inafanya na kuuliza hii story, kuna hii photo nilicheki, sijui kama ulikuwa umeiona. So nataka uone hizi maprice wasa walikuwa wanapatiwa, alafu ziconvert to dollars, alafu tubonge juu yake jo. So hapo nacheki number one alipatiwa 15,000 shillings, that's like maybe $115. Alafu wa pili akapatiwa 13K, so that's like $100. Alafu watatu akapatiwa like maybe $90. And so bullshit kai ukicheki, like this is an event unaenda kupatia mtu 15,000 shillings, that's $115 in 2024.
Sasa hii nini hili? Yeah, come on. Ah, you see fair. It's not fair. Ongeza zero moja mbili hapo. Yeah. That's not fair though.
'Cause, yeah, imenikumbusha kuna story fulani nani alinipatia, vile nilikuwa nimefika hizo masites, nilikuwa na mse anaitwa Chelimo.
Hii ni kidogo.
Chelimo siku hizi aliswitch allegiance, eh? So siku hizi ana run for the US, na alikuwa anasema like the straw that broke the camel's back kwa yeye ni kuna time wamepatiwa as Team Kenya walipatiwa shorts, alafu najua yeye ametoka LD, ajui ni shorts gani, ati ilienda States jo mademu anamcheka ati amevaa girl shorts.
Oh, wow.
Msa aliswitch allegiance.
Wow.
Alisema like ilifika hiyo level ya like Kenya tunakuwaga embarrassing, ama leaders wetu waga wanatu embarrass in ways that but sasa recently kulikuwa na ude Mkenya ameshinda nini in Minnesota, eh? Uchike story?
Yeah, ni Mkenya Msomali, I think.
Zizi Ilhan, kuna Ilhan na kuna dem Kisii jo anaitwa nani yule dem?
Yeah.
Yule dem alishinda, I think ni House of Representatives. Au kucheke story?
Ni Congress, eh?
Yeah.
Congress.
Yeah, there's a Kenyan girl I think alikuwa anatoka Nyamira, alishinda kwa nini hiyo nusaba kimecheki story. Yeah. But sasa nini, from as someone ameishi kwa society ile vitu zinawaka, feel nini ukionaga vitu kama hizi? Is it that hard kufanya vitu ziwork Kenya?
No, it's not. It's not. Si ngumu. Si ngumu. Things can happen. I think tuko na watu tu hapo hapo kwa government, they don't wanna do the right thing.
Yeah.
Wataki kufanya vitu zinasaidia wananchi. Because if you ukienda kwa government alafu na you're just looking out for yourself, hatutaendelea.
Yeah. Yeah.
Yeah, we need to change that.
Kuna kuwaga na hiyo. Alafu saizi nacheki uko na foundation, so foundation yako unataka nini?
Yes. So it's a Shinski Foundation nilianzisha last year. And hiyo foundation nataka ni support charity events. So currently sahii nafanya, kuna hii orphanage ya watoi wako huko Soweto, Kayole.
Okay.
And there are about 80 kids from 2 years old to like maybe 18. Yeah. So every year nikikuwa hapa Kenya, on my birthday on it, but then on December 27th.
Oh, okay.
Yeah, asubuhi naamka naenda with my group of friends na well wishers wanakuja. We na shopping for nafanya shopping, vitu kama unga, diapers, vitu kama hizo nawapelekea, and I celebrate my birthday hapo nao, nakata keki pamoja nao.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Yeah, and na follow up. So last year niliamua ni watoe kutoka hiyo building walikuwa, hiyo place home yao, napeleka for a field day.
Okay.
So ilikuwa kwa mall huko Buruburu, walikuwa na vitu za watoi, merry go round, hizo ma pool na vitu kama hizo.
Yes.
So the whole day wakakam just kids being kids, kujienjoy, kula good food, kudance, muziki, walijienjoy sana.
Yes.
And this year I want to do something like that, but even a bigger scale, and just ku raise awareness ya our watoi.
Okay.
They're very talented, they just need opportunity.
Yes. Okay. Na nini, ulikam aje kuchagua like hiyo specific Yeah.
Your orphanage? Ilikuwa tu, but ilikuwa just it was very random. Kulikuwa na time, I think the first time nilikam Kenya after a long time, tulikuwa na my sister na husband wake na friends wake. We were just chilling Christmas. Sema, siku hizi Christmas hatufanyangi kitu yote.
Yeah.
Sijui kama notice siku hizi Christmas is not si kama kitambo.
Yeah, it's not the same. It's
Yeah.
It's not the same.
not the same.
Sema we need to do something different. So husband wa my sister anaitwa Alvin akasema, by the way, we can go and see our watoi in this orphanage, because najua msee hapo. I'm like, oh, okay. So when I went there, then I saw the situation.
Okay.
Ah, nikasema I have to do something. Because walikuwa naishi tu, yani tu any condition ya walikuwa naishi, and hiyo story vile wali go rescued. Sijui mtu mwingine alipatikana kwa ma 3, 2 year old alipatikana kwa ma 3 hapo nyuma alikuwa analia.
Oh, aliachwa tu.
Aliachwa tu hivyo tu.
Oh.
Wengine kwa dustbin, wengine wanapelekwa kwa police station na tu hivyo tu. So it's just it's very sad, yani watoi si fault yao wamekuwa in that situation. So kasema, let me try and do something. Yeah, and that's where it started.
Okay. So the Shinski Foundation inawak na hii nini moja ama una plan kuexpand like?
So yeah, for now nafanya ina hiyo inaitwa Good Samaritan Children's Home. But in the future itakuwa to expand more to tap into different charities na just do more work.
Okay.
Yeah.
Na hizi maochaocha ushafikiria?
Yeah, actually, yeah, because kuna mashule, kuna they need shule. Na feel kama like we need more schools huko kuwapatia education na vitu kama hizo.
Schools, eh?
So in the future, yeah, I'm open to that.